Kapteni, habari?
Nzuri, nzuri.
Kwema.
Kwema kabisa.
Tumeshuhudia mnafanya vizuri Malawi, mmecheza kama ilikuwa mnacheza uwanja wa nyumbani. Niambie, ilikuwa safari aina gani kwenda Malawi kupata magoli mawili kisha mnarejea mnakuja kucheza pia mchezo wa ligi ya NBC?
Kwanza ilikuwa ni safari nzuri tangia tunaanza mpaka tunafika Malawi. Niseme ilikuwa ni mchezo mzuri ukizingatia kwamba tuko ugenini, lakini tumeondoka na ushindi wa magoli mawili. Nafikiri ni mtaji mzuri sana kuelekea katika game yetu ya marudiano.
Umekuwa nahodha wa Simba kwa muda mrefu akiwa John Bocco hayupo, unafuata wewe, lakini pia kuna mabadiliko ya kitengo cha unahodha. Niambie, mnapokupitia changamoto kipindi kigumu kama hiki ambacho mlikipitia wakati mfupi uliopita baada ya mwalimu anawekwa Matola, Matola anafanya, anaongezeka mwalimu Mgunda. Kama nahodha huwa unaongea nini na wachezaji?
Kikubwa kwanza tunakutana masinia, naweza kusema hivyo, wale ambao viongozi kama watu watano hivi. Kikubwa ni kuhamasishana, kuangalia kwamba kuna wakati ujue katika maisha kuna wakati kuna mnateleza, kwa inapaswa muweze kuwa pamoja kuhamasishana. Kwa hiyo wale watu ambao tunakutana mara nyingi tunakuwa tunaangalia sehemu gani tunakuwa tumeteleza, kwa hiyo tunaita na wenzetu, tunahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. Yeah.
Mwalimu mpya Juma Ramadhani Mgunda, wewe tunamuita Pep Guardiola mnene. Baada ya kusikia kwamba Mgunda mwalimu ambaye anakuja kufundisha sasa kuja kufanya naye kama mwalimu wako, ulipokeaje habari hizi na umempokeaje Mgunda?
Ni kocha mzuri, namfahamu, kashanifundisha katika national team. Kwa hiyo nafahamu uwezo wake, nafahamu ni mwalimu aina gani. Kwa kwangu mimi hata kwa baadhi ya wachezaji haikuwa ni kazi ngumu kwake kwa sababu anatufahamu vizuri. Kwa hiyo imekuwa ni kazi kwake imekuwa na urahisi kwa sababu anatufahamu, imekuwa na urahisi kuchomeka mbinu zake kuelekea katika game yetu ambayo tumecheza Malawi.
Mmeonekana mmebadilika. Simba iliyocheza na KMC sio Simba iliyocheza na Nyasa Big Bullet ya Malawi. Mlicheza na KMC kama mpo down hivi, lakini bado watu walikuwa mnalaumiana laumiana. Mechi ya Nyasa Big Bullet mmeshangilia wote goli la Phil, mmeshangilia wote goli la John Bocco. Mmeenda na kitu gani psychologically? Mwalimu aliongea nini kabla ya mchezo?
Niseme tu kama nilivyosema kwamba sisi kama wachezaji kuna muda tunahamasishana, tunaangalia sehemu gani tumeteleza na kitu gani cha kufanya ili kuhakikisha kwamba tunarudi katika mstari. Kwa hiyo tuliona hilo tukaamua tuhamasishane, lakini pia na viongozi wetu wakawa nyuma yetu kuhakikisha kwamba tusupport kwa namna moja ama nyingine. Lakini kingine mashabiki wetu kama ulivyoona wengi wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Malawi. Kwa hiyo tukajikuta kwamba tuna deni kubwa sana la kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili tuhakikishe kwamba tunafikia malengo.
Niambie, hawa Nyasa Big Bullet ambao mmecheza nao wana rekodi ambao hawajafungwa kule Malawi, ni unbeaten wenyewe, wana historia kubwa sana. Lakini mmekwenda mmeutafuna mfupa ambao wengine labda walikuwa na ushindi pale pale Malawi. Imewezekanaje kupata magoli mawili ugenini?
Imewezekana kwa sababu Simba ni timu kubwa na uwezo wa Simba ni kushinda sehemu yoyote, haijalishi yuko nyumbani au yuko ugenini. Otherwise mengine wanakuwa wanatokea ni aina ya matokeo, lakini Nyasa Bullet naweza kusema ni timu nzuri, lakini tuliweza kutumia ukubwa wetu kwa nafasi ambayo tulizipata kuweza kuzitumia.
Zimbwe, mmecheza na Nyasa, lakini hapo awali yaliwahi kutokea matokeo kama haya dhidi ya Jwaneng Galaxy. Walikuja pia hapa kwa Mkapa wakavuruga kabisa shughuli, mambo yakawa mengine. Sasa hivi tahadhari yenu ikoje? Mna mtaji wa magoli mawili, mnakuja kumaliza mchezo nyumbani.
Tahadhari kikweli itaenda ni kubwa sana, na siku zote wanasema kwamba ukishafanya makosa ndio unajua sehemu gani ulikosea kwamba usirudie. Uzuri kwamba tushai kufanya makosa, kwamba tulitoka na mtaji mzuri wa magoli mawili ugenini, lakini tukaa nyumbani tukaanza kupoteza game. Kwa hiyo tayari tuna rekodi hiyo kichwani kwamba kuna game ambayo ilikuwa kama hivi tukapoteza. Kwa hiyo nafikiri tahadhari ni kubwa kwetu sisi wachezaji, viongozi wetu, hata washabiki wetu. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba kuelekea katika game hiyo support ya mashabiki ndio inahitajika kwa ukubwa zaidi.
Sawa, kabla sijakuuliza swali la mwisho nikuulize hili. Umecheza michezo mingi sana ya kimataifa mikubwa sana, na mmoja wa kimataifa ulifunga goli dhidi ya AS Vita. Niambie ni mchezo gani wa kimataifa mpaka leo hii Zimbwe huwezi kuusahau na uweka kwenye kumbukumbu zako katika International Games? Hii hapa ipo katika note ya notebook yangu.
Hiyo mechi ya AS Vita nafikiri ndo, yes, nafikiri ni mechi ambayo siwezi kuisahau kwa sababu nilifunga goli muhimu ambalo liliweza kuirudisha timu yangu katika morali na kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri.
Hiyo uliofunga.
Na mpaka tukapata tena matokeo.
Mnarejea sasa, mnakuja kucheza na Prisons kwenye NBC Premier League ambao mlikuwa mabingwa watetezi, mmeupoteza ubingwa, sasa mnachanga upya karata. Zungumza na wanasimba wenzako kuelekea ligi hii ya NBC ambayo imetafsiri kwamba ligi ngumu, tumeona timu zikichuana zikipata suluhu, lakini hata nyinyi mmepata suluhu na KMC.
Ya, kiukweli ligi japokuwa mechi zimekuwa chache ndio kwanza tunaanza, lakini ligi ni ngumu. Inaonyesha kabisa kwamba timu nyingi zimejiandaa, maandalizi ni makubwa, watu unaona kabisa kama wachezaji wana morali katika timu zao, kuna kitu kama wanakitafuta. Kwa hiyo sisi kama Simba naweza kusema kwamba tuna deni kubwa kisha kwamba msimu ulioisha tumepoteza ubingwa wetu. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa kuhakikisha kwamba tunapambana kurudisha ubingwa wetu ambao ulipotea.
Nikushukuru, nikutakie usiku mwema.
Asante sana.
Shukrani.
Asante.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.